Baada ya kipindi kirefu, vinara wa muungano wa One Kenya Musalia Mudavadi wa chama cha NC, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU hatimaye wamekutana. Vinara hao walipokea ripoti ya kamati maalum ya One Kenya ambapo masuala kadha wa kadha yaliibuka. Mojawapo ya masuala hayo ni mbinu itakayotumika kumpata mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, mgombea atakayemenyana na naibu wa rais William Ruto na wagombea wengine. Kwenye mkutano huo, pande mbili za Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka zilikabana koo, huku kila mmoja akivuta kamba kuelekea upande wake. Seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala ni miongoni mwa wale wanaotaka kutumia mbinu ya kisayansi inayohusu umaarufu wa wagombea kote nchini na sio eneo moja pekee, hatua ambayo huenda ikamwangukia kinara wa chama cha NC Musalia Mudavadi. Kalonzo kwa upande wake anasema ana ushawishi mkubwa hasa baada ya kuwa mgombea mwenza wa mara mbili kwa Raila Odinga, ambapo ameungwa pakubwa na jamii yake ya Ukambani.
As far as we are concerned, NASA is part of our political history. All that remains is the final process of closure, which includes a pursuit of financial accountability and statement. We'll begin the process of getting out of NASA because that coalition term is coming to an end. As you have seen from the statement, we are going to invite like-minded leaders, and there are going to be many, and there many have expressed their interest.
Kabla ya kuunda muungano wowote, kisheria ni lazima zaidi ya vyama vitatu kujiondoa katika muungano wa NASA, na kwa sasa iwapo Ford Kenya, Wiper na NC vitajiondoa, bila shaka NASA itafifia na kusalia mahame.
One Kenya Alliance is not just about political parties as they exist right now. It is about all leaders, all Kenyans, from wherever they are, from the north to the south, who believe that this country needs a chance and an opportunity for proper economic rejuvenation to come in. So don't box us in the past. Let's look forward towards the future. And I can assure you from where I sit, as a founding member of Jubilee, as a former chairman of TNA, there are many, many members currently who are on the way coming to One Kenya Alliance.
Gideon Moi wa chama cha KANU kwa upande wake anapanga jinsi ya kukigura chama cha Jubilee ambacho waliweka mkataba.
No, that question right now is premature, but discussions are ongoing on the future.
For KANU to form One Kenya Alliance, they must leave Jubilee. You can't actually be in two alliances at the same time under the law. Every coalition, including the Jubilee coalition, its life ends with the next election. Thank you.
Ni mwanzo tu ya mikutano ya muungano wa One Kenya Alliance ambapo cheche za maneno tayari zimeanza kusheheni. Kauli mbiu hapa ni iwapo mgombea urais atakayewasilishwa katika muungano huo wa One Kenya ataweza kupambana vilivyo na kumbwaga naibu wa rais William Ruto na vilevile kinara wa ODM Raila Odinga ambaye hadi sasa anacheza kadi zake kimakini. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.